Ajenda yangu ya nne ambayo nimemzungumza Rais nayo kwa kirefu ni inayonihusu mimi pamoja na wenzangu ambao tumelazimika kuikimbia nchi yetu kwa sababu ya vitisho dhidi ya maisha yetu. Specifically kuhusiana na mimi mwenyewe, nimemwambia Mheshimiwa Rais kwamba kwa vile ana mamlaka ya kuhakikisha kwamba sasa ninapata haki zangu nilizonyimwa baada ya kushambuliwa tarehe 7 Septemba 2017, hati ya kupatiwa matibabu kwa mujibu wa sheria. Nimemwambia Mheshimiwa Rais na nimemwomba kwa vile ana mamlaka hayo alishughulikie swala hilo na amelichukua. Nimemzungumza Rais kuhusiana na mazingira yote yanayohusu kuondolewa kwangu bungeni mwezi Juni 2019 na kutokulipwa kwa kiinua mgongo kinyume na sheria husika za nchi yetu. Nimemweleza Mheshimiwa Rais kwamba mimi ni mbunge pekee wa bunge lililopita ambaye sikulipwa mafao yangu, na Rais kanidokeza kwamba aliambiwa na Spika Ndugai kwamba siwadai chochote. Nimemwambia Mheshimiwa Rais sikulipwa hata senti moja, na Mheshimiwa Rais amesema hilo atalishughulikia, na nimemshukuru sana kwa hilo.